Wakati kukiwa na malalamiko ya kituo cha mafuta kilichojengwa kwenye hifadhi ya barabara eneo la Kimara Stopover, Wakala wa Barabara Tanzania Tanroads wamesema suala hilo limeenda ngazi ya juu. Julai 2017, takriban nyumba 200 zilizokuwa ndani ya eneo la mita 121.5 la hifadhi ya barabara ya Morogoro kuanzia Kimara hadi Kiluvya zilibomolewa kupisha mradi wa ujenzi wa njia nane wenye urefu wa kilomita 19.2. Hata hivyo, mradi huo ulikuwa umekamilika kwa zaidi ya asilimia 95, ambapo yameibuka malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi walioondolewa kupisha mradi huo, wakihoji kwa nini wavunjiwe alafu baadaye kuendelezwe miradi mingine. Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba Ernest Mgawe akizungumza na waandishi wa habari amesema sio sawa serikali ilivyovunjia wananchi kisha kugeuza maeneo hayo kuwa ya biashara.
Kwa sababu hawakulipwa fidia katika barabara ya Morogoro Road. Na niwakumbushe ndugu zangu, wananchi wengi walipata mateso makubwa na wengine walipoteza maisha yao. Lakini ukiacha hivyo, hata nyumba za ibada zilibomolewa. Nakumbuka pale Kimara mwisho palikuwa na kanisa la Katoliki lilikatwa upande moja. Kulikuwa na msikiti ulivunjwa msikiti ule. Ukija kibanda cha mkaa kulikuwa na kanisa la KKKT liko hapo lilivunjwa. Ukienda Kibamba CCM kulikuwa na msikiti pale, msikiti ulivunjwa. Kulikuwa na kanisa la KKKT Kibamba lilivunjwa. Ukienda Kiluvya kulikuwa na kanisa la Katoliki lilivunjwa. Lakini hata baadhi ya vituo vya mafuta vilivunjwa vile vile. Lakini hapa hoja yangu ya msingi ambayo nataka nizungumze kwamba kipindi wakati barabara ile inavunjwa na wananchi walibomolewa nyumba zao, ni kweli wananchi walipoteza maisha na mpaka leo hawajapata haki zao. Sasa jambo la kusikitisha na jambo la fedheha ambalo serikali ya CCM imekuwa ikiendelea kuvunja haki za Watanzania. Ukienda pale stopover, kuna kituo kipya cha mafuta ambacho kimejengwa, na kile kituo kipo katika hifadhi ya barabara. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo lile la stopover ambako pamejengwa kile kituo cha mafuta, pale kulikuwa na nyumba za Watanzania, pale kulikuwa na biashara za Watanzania, pale kulikuwa na vitega uchumi vya Watanzania, lakini wananchi walivunjiwa na hadi leo hawajapewa fidia. Lakini jambo la kusikitisha, leo tunaona kuna kituo cha mafuta ambacho kimejengwa mahali pale.
Akitolea ufafanuzi suala hilo, meneja wa Tanroads mkoa wa Dar es Salaam Haruna Senkuku amesema baada ya Tanroads kuvunja nyumba hizo haina maana maeneo hayo yanatakiwa kubaki wazi, bali kuna mambo yanatakiwa kufanyika lakini siyo ya kudumu, kwa maana ya kuuza viwanja.
Cha kushangaza. Okay, hili ni suala ambalo nalo limeenda kwenye ngazi za juu, lakini sisi Tanroads baada ya kuvunja nyumba, sio kwamba yale maeneo tunatakiwa tuyaache wazi. Yale maeneo kuna facilities ambazo tunaruhusiwa kuziweka, lakini sio za kudumu, kwa maana kwamba sasa tunauza viwanja. Hata hivyo vituo vya mafuta vinavyowekwa, ambacho kimojawapo ndio hicho unasema kinaitwa Rupees, viko kwenye design ya barabara hiyo, kwamba baada ya kujenga barabara, baada ya kuvunja nyumba za watu, of course sio kuvunja nyumba za watu, sio lugha nzuri kwa sababu kuvunja ni kutumia nguvu, lakini tuliondoa. Kuna vitu ambavyo tutaruhusu viwekwe katika swali ambalo mkuu wa mkoa amelikazania.